Waswahili wanasema hapa inabidi tumpe kongole Dr. Samia Suluhu Hassan, yani she's an expert to role or to lead the Tanzanian mindset. Hapa ni lazima tuweze kukubaliana na ishu kama hii, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari kumeshaanza kuwa na utofauti wa fikra baada ya kauli ya mwenyekiti Freeman Mbowe ya kuzungumza kwamba Samia must go, kauli ambayo inaleta uvunjifu wa amani ndani ya taifa. Lakini licha ya kwamba mwenyekiti ameweza kuzungumza na kuitikadi swala zima la Samia must go na kuelekea katika maandamano ya tarehe 23 ya jiji la Dar es Salaam, lakini still bado Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa calm, lakini pia ameendelea kuwa humble na kuonyesha kabisa kwamba she's an expert na ameonekana kuwa na jitihada na ubora na ufanisi bora kabisa. Yaani unaweza ukasema kabisa kwamba ni rais ambaye ameendelea kuonyesha ushupavu, lakini pia na ubora kabisa wa kuto kuzungumza maneno yote mabaya ama kukasirishwa na kauli ya mwenyekiti, bali ameendelea kuchukulia kwamba ni changamoto, lakini pia zimekuwa ni challenge ambazo zimekuwa zikiendelea kumfesi tena ikiwa inakaribia katika kipindi cha uchaguzi na kuelekea katika free and fair election, lakini still Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa humble kwa asilimia kubwa sana. Na hapa sasa kwa takwimu ama ufuatiliaji bora kabisa wa kuangalia, unaona kabisa kwamba ana deserve kupewa kongole yake. Yani hapa ni lazima tuzungumze, kama tunampa Samia miaka mingine, basi inabidi tukutane kwenye comment kwa wale wadau ambao pia kula yao itaenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Basi nafikiri kama ni kumpa mitano mingine, kwa upande wangu nasema it's a yes, kutokana pia na ubora, lakini jitihada na ule ambao ukakamavu anaendelea kuonyesha ndani ya taifa.